Hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light. Tunakushukuru kwa kuwa nasi mwaka huu wa 2024. Karibu tukujuze. Mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo Rais William Ruto amehitimisha mkutano wake na Jaji Mkuu Martha Koome katika ikulu ya Nairobi kuhusu madai ya ufisadi ambayo yanaizonga idara ya mahakama. Katika taarifa ya msemaji wa ikulu Hussein Mohamed Jumatatu Januari, mkutano huo ulikubaliana kuhusu masuala ya sita yanayozonga kusuluhisha mzozo huo. Kufuatia kikao hicho, serikali na wabunge walikubaliana kuunga mkono ombi la mahakama la kuongeza bajeti kusaidia kuboresha utoaji wa huduma wa ubinafsi wa ufanisi na pambano dhidi ya rushwa. Tunasonga mbele ambapo kinara upinzani Raila Odinga amemkosoa Jaji Mkuu Martha Koome kwa kukubali ombi la mkutano ili kuzima madai ya ufisadi katika idara ya mahakama. Mkutano ambao unakuja baada ya Jaji Mkuu Koome kukutana na serikali ikiongozwa na Rais William Ruto na wabunge ili kuongeza na iliongozwa kunradhi na maspika wa kitaifa. Rais alipokea mwaliko huu, aliahidi kuongoza kikao hicho ili kuongoa rushwa ndani ya serikali, jambo ambalo ni tishio kwa utekelezaji wa miradi na maendeleo ya nchi kwa wakati na mafanikio. Hata hivyo, kulingana na kiongozi wa Azimio, mkutano huo unazingatia masuala ya kitaifa ulipaswa kufanyika kwa misingi usio na upande wowote.
Chief Justice, the head of judiciary, has gone for a meeting with the president in State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive.
Tukitoka kwenye siasa ni kwamba maafisa wa upelelezi wamegundua kichwa cha binadamu kinachoaminika kuwa cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta, Rita Waeni. Kamanda wa polisi wa Kiambaa Pius Mwanthi alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini tukio hilo. Ugunduzi huo ambao bado haujathibitishwa ulitokea Jumapili jioni. Kichwa hicho kilipatikana katika bwawa la Kiambaa na tangu wakati huo kimechukuliwa na wapelelezi kwa ajili ya kuhifadhi na kufanyiwa uchunguzi wa kina. Maafisa wa polisi walifanikiwa kupata mali nyingine za wanafunzi wa chuo kikuu aliyeuawa katika eneo la tukio. Basi lililokuwa likisafirisha abiria kuelekea Nairobi liliteketea na kubaki majivu, kulingana na kamanda wa polisi wa kanda ya Mashariki Joseph Ole Napeiyan. Basi hilo lilikuwa likiwabeba abiria 20 ilipoungua kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Napeiyan alisema gari la kubeba abiria liliteketea kwa moto katika eneo la Kanga ndani ya mbuga ya kitaifa ya Tsavo saa 1 asubuhi Jumatatu. Mkuu wa polisi alifichua kuwa abiria wote walitolewa salama kutoka kwa basi hilo lililokuwa likiungua bila majeraha yoyote kuripotiwa. Kwa wiki tatu sasa, Martha Adeli, mwanamke mwenye umri wa miaka 37 kutoka kwa Kawangware, amekuwa akiishi katika hali ya sintofahamu kuhusu mmoja wa binti zake ambaye hajui aliko. Mama huyo watoto wawili anasema masaibu yalianza mnamo Disemba 28 mwaka 2023 wakati kifungua mimba wake Laurin Ayuma alipopotea. Alisema kwamba mtahiniwa huyo wa kidato cha 4 wa shule ya upili ya Kaimosi aliondoka nyumbani na kutoweka bila kujulikana na kumwacha mamake katika uchungu usioelezeka. Na mtazamaji, tunakamilisha kwenye habari za kitaifa ambapo mwanajeshi wa ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF yuko matatani kwa madai ya kujipandisha cheo na kuwa meja kwa kujifanya hivyo. Kyambadde ambaye kwa sasa ana cheo cha binafsi yuko kizuizini kwa kosa la uigaji. UPDF ilishiriki habari hiyo kwenye Twitter na kuongeza kuwa askari huyo atakuwa akijibu mashtaka ya uigaji na shughuli nyingine zinazoathiri utaratibu nzuri na nidhamu ya UPDF. Msemaji wa jeshi hilo Brig Jenerali Felix Kulayigye aliambia gazeti la Monitor kwamba ilikuwa vigumu kueleza alianza lini. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunakamilisha habari za runinga ya Light. Ni kufahamishe wale ambao walifanikisha habari ya siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha amekuwa ni Eric Lemayan, naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel. Kuwa na mchana mwema.